Stefano Mboya, mimi ndio mwenyekiti wa familia ya Wanamasoko na ni mwenyekiti sio kujichagua, nilichaguliwa na Wanamasoko wenyewe. Ndugu zangu, leo ni siku ambayo tulikuwa na kikao kwa mujibu wa katiba yetu, tumefanya kikao, lakini kwa bahati mbaya sana mahudhurio hayakuwa mazuri. Lakini kikubwa zaidi, pamoja na mahudhurio kutokuwa mazuri, lakini bado tumeweza kufanikisha kile ambacho tulitegemea. Leo tumeiona nguvu ya kikao, tumekutana, tumejuana, tumeshauriana mengi sana. Kwa hiyo wale wote ambao hamjahudhuria kikao ni waase, msikose kikao kingine kitakachopangwa kwa nafasi nyingine. Asante. Kwa wale wote ambao bado hamjajiunga ni waase, mje mjiunge kwenye familia ya watu wa Masoko. Tumeona jamii za watu wenzetu wanaungana pamoja, wanakuwa familia moja, wanaweza kufanya mambo makubwa. Sisi wana Masoko hatushindwi, pia tuna uwezo. Tunakuomba wewe ambaye hujajiunga uje ujiunge, hakuna gharama kubwa, ili usibaki peke yako. Tutengeneze familia ya pamoja ya Wanamasoko.
Kwa majina naitwa Alex Asaile Mariao, katibu wa Umoja wa Wanamasoko Kusaidiana. Nashukuru sana wajumbe wote waliohudhuria katika kikao cha tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2022 kwa makubaliano tuliyoahidiana. Kwa ujumla, kwa maazimio ambayo yamekubalika hapa ni kwa namna ya kuweza kuendesha wana Masoko kusaidiana. Moja ni kuanzisha akaunti ya M-Koba ambapo watu wote watakaostahili ambao wanaona umoja wetu uendeleze, tumekubaliana kwa kufungua akaunti ya M-Koba ambapo tutachangia shilingi 10,000 kwa umoja wa pamoja na kwa kibali cha kwa pamoja. Tunaendelea kuhamasishana, mwenyekiti atakapoendelea kuwapigia simu watu mbalimbali waendelee kumpa sapoti ili memba wote wajulikane kwa namna ya pamoja. Ninawatakia umoja na kuungana kwa pamoja kwa wanamasoko, tujenge umoja wa wanamasoko. Lakini mwisho niwatakie heri na Krismasi njema tuendako ndugu zetu.
Tulikuwa tumekaa kikao hapa, kikao cha kikundi cha wanamasoko. Lengo kubwa la hiki kikundi ni kuhakikisha kwamba tunasaidiana katika shughuli mbalimbali ikiwemo na shughuli za kimaendeleo katika kata ya Masoko. Na lengo la hiki kikao pia ni kuona namna gani wanamasoko tunaweza kuungana popote pale tulipo kwa Tanzania nzima na hata wale wanaoishi nje ya nchi. Ndio lengo kubwa ambalo tulikuwa tumekaa leo na kuweka mikakati mbalimbali ambayo itaweza kutusaidia kwa kuanzia wakati huu tuliopo na wakati ujao, ili tuweze kurithisha watoto wetu wale walioko nje ya masoko na wale waliozaliwa nje ya masoko, wote waweze kuungana kupitia hiki kikundi ambacho tumekianzisha. Wakati tukiwa katika mkutano huu na kikao hiki, lengo letu kubwa pia ni kuwaalika wanamasoko wote popote pale walipo Tanzania nzima waweze kuingia na kujiunga na kuwa memba wa hiki kikundi ili kuweza kuisaidia masoko, kata ya Masoko. Ninapozungumzia masoko, nazungumzia masoko inayopatikana Mbeya vijijini, kata ya Masoko hiyo ndio inayozungumzia, ambayo inapakana na kata ya Irembo pamoja na kata ya Shizugu, huku ikiwa inapakana na wilaya ya Ileje. Hao ndio wana masoko ambao nawazungumzia. Tunawaalika wote tuungane kwa pamoja ili tuweze kujenga masoko yetu kwa maendeleo ya leo na maendeleo yajayo.